Alafu huyu mwanamke ni mwanamke wangu. Muda wowote nitakapohitaji kumuoa, nitamuoa nikiwa mimi kama mume wake.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano nipo kwenye mabano.
Chui, ni kwa nini unafanya maamuzi ya kijinga kiasi hicho ya kuwafukuza ndugu zangu? Wamekukosea nini? Farida, ni kwa nini umemfukuza bila kunishirikisha? Unajua ameenda wapi? Na unajua kwa alikoenda anaenda kuishi maisha gani? Mbona hujielewe mwanaume?
Chakula changu chaliwa.
Umetoa wapi ujasiri wa kuniita mimi mjinga? Wewe unataka kujua upande wangu wa pili au sio? Umetoa wapi ujasiri wa kunipa amri mimi kwamba hapa nyumbani kwangu ni nani astahili kuishi na nani hastahili kuishi? Lakini pia umetoa wapi ujasiri wa kunipa amri mimi hapa nyumbani kwangu ni nani anastahili kuishi na nani hastahili kuishi? Hapa ni nyumbani kwangu. Funga bakuli lako. Tena ufunge bakuli lako kuishi hapa nyumbani kwangu kwa heshima na utiifu. Na hata huyo Halima akijichanganya tu nitamfukuza kama nilivyomfukuza Farida. Wewe, ila wewe sitakupa talaka. Mimi sio mjinga kama huyo Kavumba. Usinizoee. Maamuzi ya hapa nyumbani ninayo mimi.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano nipo kwenye mabano.
Babu, samahani sana kwa usumbufu juu ya ndoa yangu. Najua wewe na mume wangu Chui ni watu wa karibu sana, na ninakuchukulia kama baba yake mzazi kulingana na jinsi mnavyoishi, hivyo naomba unisamehe sana.
Mjukuu wangu ama mwanangu, haina haja kuniomba msamaha, haujanikosea lolote lile. Wewe zungumza chochote kile ambacho unachokijua.
Babu, mume wangu amechukua maamuzi ya kumfukuza mdogo wangu mmoja yule Farida bila hata kunishirikisha.
Kwa nini yamekuwa haya? Sio nilikuja nyumbani kwenu nikazungumza naye yakaisha. Sasa mimi kesho nakuja, usimweleze lolote lile.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano.
Mume wangu, mbona unatoka kimya kimya? Hujaacha pesa yoyote? Na jana nimekuomba pesa ya dawa. Mpaka sasa kimya.
Sikia nikwambie mwanamke, naona sasa hivi sina thamani kabisa na maisha yako. Wakati ulivyokuwa na mimba, hukuwahi hata siku moja kumzungumzia mzazi mwenzio. Lakini leo hii mtoto amekuwa, ndio unaanza sasa kumzungumzia mzazi mwenzio. Unakumbuka alichotamka jana hospitali? Sasa nenda kamwambie yeye kuhusu mtoto wake. Mimi nitafanya kuhusu wewe tu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Haikuwa dhamira yangu.
Kwa nini jana ulimwambia aje hospitali na kunifanyia fujo? Hivi uone nimedhalilika mimi mbele za watu?
Mume wangu, naomba unisamehe mimi. Hayo maneno alimwambia dadangu kuwa mtoto anaumwa.
Hivyo basi wafate hao hao dada yako na mwanaume wako.
Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu ndoa yangu.
Kanisusia mtoto.
Dada, naomba umwambie mdogo wako ajue jinsi gani ya kuishi na watu. Pesa zangu anakula, kila anachohitaji kwangu nampa. Naomba kaa naye chini mdogo wako, umweleze kuwa nilikuja. Akiendelea na tabia hii, kitachokuja kumkuta sio kwangu tu, kwa mwanaume yote mpambanaji, asije akanilaumu.
Shemeji, kama una kumbukumbu vizuri, nilimchukua mdogo wako ana mimba miezi 3. Nikakubaliana na yote. Nitakaa naye na nikakubaliana kukaa naye, nikadharaulika mimi na ndugu zangu kwa ajili yake. Sikujali yote kwa sababu ni ya upendo tu na kumjali yeye thamani yake. Lakini leo hii mdogo wako anijali, anajichukulia tu maamuzi yake mwenyewe binafsi. Anatoka anishirikishi, aniagi, anaamua anapoenda yeye. Ukimuuliza, oh, nimeenda kwa mzazi mwenzangu. Hilo swala shemeji mimi linaniuma. Linaniuma sana. Kwa hiyo shemeji, nakuomba kaa na mdogo wako vizuri, mwambie mimi nina moyo wa nyama ambao unaliwa na maumivu, sina moyo wa chuma ambao unaliwa na kutu. Nakuomba shemeji, kalifanyie kazi hilo kitu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Yule mimi ni mdogo wangu, nitakaa naye chini na nitamweleza na kila kitu kitaenda sawa, hata usijali.
Nashukuru shemeji.
Haya sawa, mi acha niende, nikutakie kila la heri huko nyumbani kwako.
Mume wangu, kwa nini umekwenda kumwambia hayo maneno dada yangu jamani? Kwa nini tusiamalize sisi wenyewe tu mume wangu?
Kaa kimya kabisa, sitaki kuchanganywa na wewe. Yaani nimelea mimba kuanzia miezi 3 mpaka sasa. Hauoni thamani yangu kweli? Naomba ukae kimya kabisa. Na dada yako alikwambia mengi, hukuwa muelewa. Tatizo lako unapenda maisha papala papala na tamaa.
Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu
Kanisusia mtoto,
Shemeji, nimekuita hapa, najua kama umeoa na una mke wa ndoa kabisa, lakini mdogo wangu ulimpa mimba na ulimtelekeza na mimba ya miezi 3, mpaka sasa hivi hana mtoto. Nilichokuwa nahitaji kuelewa kwamba naipenda sana familia yangu tena sana. Mpaka sasa hivi shemeji, umeafikiana vipi ama unawaza nini kuhusu mdogo wangu na mtoto wake? Maana sasa hivi zimekuwa fujo nyingi na bilinge bilinge kila wakati. Unamtishia kuwa unamtaka mtoto pamoja na yule mume wake ambaye anaishi naye.
Shemeji, kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu ya hekima zako ulizozitumia kuniita mimi hapa na kuongea maneno hayo. Shemeji,
shida nyingi changamoto,
ndoa yangu,
mdogo wako hana subra, tena hana subra kabisa, kwa sababu mimi nilimwambia asubirie na awe mvumilivu juu ya jambo hili, kuna jambo nalimaliza, lakini yeye hakutaka kunielewa. Hilo jambo ndio likafanya kati yangu mimi na yeye tukaikhtalifiana, tukagombana, na ndio maana mpaka leo naonekana mimi sina akili kwa sababu yake. Sasa kama ataweza aendelee kunipa muda mpaka pale mimi nitakapokuwa kuna jambo kidogo nalirekebisha, likifanikiwa hilo jambo, nikimaliza tu kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Vidonda na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo.
Natumaini utakuwa umenielewa.
Ndoa yangu
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi
ndoa yangu,
Kichwa changu hakiko sawa kabisa, huwezi amini.
yangu roho. Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
Nimeachika tena kwa taraka 3. Na tangia tumeachana na mume wangu na wiki 2 sasa.
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Mume wangu alifanya uchunguzi juu ya kosa langu na akagundua sikuwa na kosa lolote. Hivyo nakutaka kuniomba msamaha ili turudiane. Lakini kwa sheria dini yetu hairuhusu kabisa mwanaume aliyokuacha taraka 3 akoe tena. Hivyo akaniomba nisiende kuolewa mbali, na akaniomba niolewe na rafiki yake Chui ndani ya mwezi mmoja, kisha aniache taraka 3 nirudi kwa mume wangu.
Lakini Kavumba na Chui si ni marafiki? Itakuwaje kama Chui akikataa kukuacha? Huenda likawa lina faida au hasara. Sidhani kama chui atakubali akuoe alafu akuache ghafla.
Nampenda sana mume wangu na akaniahidi nikiachana na Chui tutaondoka, tutaenda kuishi mbali kabisa na hapo.
Kama ni hivyo basi sawa.
Mabano akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu,
Kanisusia
Chui,
Ndio.
wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, tena sana. Shida yako shida yangu, na mambo mengi sana mimi tumefanya mazuri, lakini kwa hili umeteleza ndugu yangu. Yaani umekuwa na matendo ya ajabu ajabu kiasi kwamba nashindwa kukufahamu. Huyu ni Chui yule ambaye mimi nimemzoea. Umri unaenda, umemtelekeza mtoto na mwanamke yule, sijui kwa nini hivi haulioni hilo? Halafu unakaa chini na kutengeneza ndoa ya mkataba na rafiki yako, eh? Yule sio mke wako, yule ni mke wa mtu. Yaani naomba ubadilike ndugu yangu, tumeelewana?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo.
ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa
Dia, mimi ni dada yako. Unavyoongea na mimi, hakikisha unaangalia maneno unakuwa unayatumia. Kama mwanaume haumpendi na hauna hisia naye, hakikisha sio unakula pesa zake, kwa maana ubaya, hata kama yeye hata kufanyia ubaya, lakini siku zote ubaya huwa unajipika, unajitengeneza na mwisho wa siku unarudi. Kuwa makini na maisha yako. Na tena sitaki uniletee wanaume wako hapa. Kama unafanya ujinga wako, fanya huko huko. Ukipigwa, ukipelekwa polisi, ukifa, mimi sijui. Unanielewa?
Umemaliza?
Nini?
Kwani mtu akiona mpaka aseme ndio nimekuelewa?
Oho, umekuwa sasa.
Mimi ni mtu mzima, kwani unajua leo?
Ah?
ndoa ndoa no, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu,
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa